NASA, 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 NASA.
Haya,
Kenya duto ramor, Raila Raila kawo telo.
Mirembe na Eugene na Benjamin na Jeremiah Kioni, lakini wao watabaki hapa na nyinyi.
Kisumo ramor, Raila kawo telo. Ani Mombasa ramor, Raila kawo telo. Mombasa ramor, Raila kawo telo.
Vijana ambayo tumekuja hapa leo kuzika huyo Brian, huyo William na Benjamin ni vijana chipukizi, watoto wachanga kabisa, ambayo hawafai wanakufa kwa njia ya vile vimefanyika. Hii ni kitu ya kuhuzunisha sana taifa, manake watoto ni maua ya nchi. Kama ingekuwa wazee kama sisi ingekuwa kitu kingine, lakini vile hao vijana wamekufa yenyewe ndio inahuzunisha zaidi. Manake wako watu ambao walikuwa wagonjwa na umeona vile wameuawa. Nilikuwa naambia mtu, niliambia Bwana Obasanjo, ati nilikuwa naona kwenye runinga yale yalikuwa yanafanyika kule Sudan, huko Khartoum, vile watu walikuwa wanapigwa na fimbo kama nyoka, na sikudhani ya kwamba yale inaweza kufanyika katika taifa letu la Kenya. Lakini yale ambayo yalikuwa yanafanyika Sudan imekuja imefanyika hapa kwa taifa letu la Kenya. Tumeona watu wetu wakipigwa kiholela na askari. Tumeona vijana wadogo wanapigwa na askari. Tulikuwa tunafikiri ya kwamba Kenya tumetoka kwenye shimo baada ya kupambana kwa miaka mingi zaidi, tukaleta taifa katiba mpya ambayo tulikuwa tunafikiri hii katiba itakuwa kinga na kulinda ya Wakenya wote. Lakini yale ambayo yamefanyika katika mwezi hii mbili mitatu hizi inatuonyesha kwamba katiba tuko nayo kwa maandishi, lakini mila ya kikatiba na kidemokrasia bado hakuna katika taifa letu. Wale ambao wamenyakua utawala wetu kwa mwaka uliopita ni wale wale watu ambao walikuwa wananyanyasa watu. Ile kasumba ya utawala ya kidhuluma na kimabavu imerudi katika taifa letu. Manake katiba yetu ya Kenya inasema fungu la 37 ati Wakenya wana haki ya kufanya mambo inaitwa maandamano. Wanaweza kusanyika, wanaweka kupeleka kile inaitwa petition. Wakenya wanaweka kufanya kile inaitwa picketing na kadhalika. Hiyo huhitaji ruhusa ya serikali au ya polisi, lakini kwa jina ya kusema ati tunatetea, tunalinda maisha, tunalinda mali hao watu wanataka kuharibu mali, tunalinda na tutalinda mali ya Wakenya, hatutawazuia. Wanajaribu sasa kukiuka hiyo sheria, ati Wakenya hawezi kufanya maandamano, maana yake maandamano italeta uharibifu wa mali. Unajiuliza, hawa watoto wameuawa huko Nyalenda. Nyalenda ilikuwa ni mali gani wa serikali walikuwa wanalinda? Wanatolewa kwa nyumba usiku, wanapigwa na marungu kama mtu ambaye anaua nyoka kwenye shamba la viazi, mpaka wanauawa.
Alafu mtu ambaye anatakikana awe ndiye analinda katiba anasema kiholela ati tumewanyorosha, tutakawakalia ngumu ngumu. Alafu natoa shukrani kwa polisi kwa kufanya kazi nzuri. Hiyo ni unyama? Sio ni unyama? Si unyama? Shetani, shetani. Bwana Ruto kila mara kwa mara anajitokeza, anaenda kwa makanisa, anakwenda vile ati mimi mtu wa Mungu, mcha Mungu, mcha Mungu. Unafiki. Hii ni kitendo ya Mungu hii? Hii ni kitendo ya nani? Sio shetani. Mtu wa shetani. Huyu mtu mpaka alaniwe kabisa. Hiyo ni mnyama. Kitendo ambayo amefanya ni kitendo ya unyama. Sasa kwa sababu wanajua kuna ushahidi ya kutosha ya kumshtaki yeye katika mahakama ya ulimwengu, ameenda juzi anaweka sahihi kwa ile mkataba inaitwa Malabo, ati Malabo Protocol. Hii Malabo Protocol ati itamlinda yeye, hawezi kushtakiwa hata akifanya unyama hapa. Shame on him. Shame on him. Hata uende wapi, hata uingie katika ile shimo ya nyoka, ni wapi, Wakenya watakuwa na wewe. Kitendo hiki hawezi kuenda bila namna hiyo. Damu ya vijana wetu hawezi kwenda namna hiyo. Sisi tulisema Wakenya wana sababu, Wakenya wana nia, tena Wakenya wana uwezo wa kuleta mabadiliko. Wakenya walijitokeza kufanya maandamano kwa sababu ya gharama ya maisha. Bei ya unga imepanda juu, ushuru umezidisha zaidi, petroli imeenda juu, sukari imeenda juu. Wakenya wako na haki ya kujitokeza na kufanya maandamano kusema gharama yapunguzwe. Manake wahenga walisema ati kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Sasa hao wanafanya maandamano ya kusema gharama irudishwe chini, wewe unatutuma askari na kwenda na risasi kupiga wao. Alafu mwingine ambaye ati ni Inspector General ya polisi anasema ati hawa jamaa wanajifanya tu maiti wamekwenda kukodisha kwenye nini? Kwenye mortuary. Ati anaitwa Bwana Koome. Nilimwambia Bwana Koome, koma kabisa wewe. Usipokoma sisi tutakomesha wewe. Sasa usiseme bwana gavana, huyo Ottichilo rafiki yangu sana. Usiseme tumwambie serikali ichukue hatua. Serikali gani itachukua hatua? Kama Ruto mwenyewe ameshatoa pongezi kwa hawa.